Kauli yake inamaanisha nini? Kusema kwamba kuna watu hawataki Simba iwe bingwa, lakini licha ya kuonewa na kama kutengwa, bado Simba ina shine na ndio maana kimataifa inafanya vizuri.
Kwa mzee wangu Azim Dewji anataka zile timu zingine 10 na ligi na timu 16.
Timu 16.
Anataka zile 15 zingine zitake Simba awe bingwa.
Ndio maana tukauliza hapa. Kwa sababu yeye amezungumza sema watu hawamtaki Simba iwe bingwa.
Maana hizo ni timu 15 zingine. Nje ya Simba kuna timu 15 ambazo kazi yake ni kutafuta ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo haiwezekani watu wote wakataka Simba awe bingwa. Kwa sababu kuna timu 16 zinashiriki na wanataka ubingwa. Sasa hao kama wote wanataka ubingwa, iweje watake Simba awe bingwa? Kwa wale wa Simba watataka ubingwa, wale wa Kagera Sugar watataka ubingwa, KMC atataka ubingwa, Young Africans atataka ubingwa, Azam atataka ubingwa na Mungu atataka ubingwa. Kwa kama hao hawataki Simba awe ubingwa, ni haki yao kutotaka Simba awe bingwa. Sijajua hoja ya mzee wangu Azim kwamba hawataki Simba awe bingwa. Ni Simba wenyewe. Kama kuna Simba ndani ya Simba hawataki Simba awe bingwa, hilo ni tatizo na inabidi wajiangalie ndani ya timu, wajue nani hataki ili waweke sawa mifumo yao waweze kupigania ubingwa. Lakini kama ni hizi timu 15 zingine, regardless ni Yanga ni Azam, it's okay kwangu mimi. Sijajua kama mzee wangu amemaanisha wa nje ya Simba au wa ndani ya Simba, kama wewe umemwelewa vizuri.
Yani yeye anasema na licha hivyo ya au tumsikilize tena.
Nimemsikia kwa sababu hoja yake ipo kwamba kuna watu hawataki Simba, ndio maana halisi ya Kariakoo Derby, kwa maana inakuwa na ukubwa, kila mtu anaizungumza kwa engo yake. Mwanasiasa atapamba, mshabiki wa kawaida atazungumza, asiyejua, asiyefuatilia kabisa mechi ya Namungo na Simba, mechi ya Yanga na Kagera, atafuatilia hii ya Simba na Yanga. Ndio upekee wa mchezo wenyewe kwamba kila mtu atauzungumza kwa engo yake, ila isiingie kwenye hisia ikaje ikaamua matokeo kwamba kilichofanyika ndo kile kiongozi alisema, kilichofanyika ndo kile ambacho tuliambiwa before kwamba kuna hili linaendelea. Hiyo ikifika huko ni mbaya, lakini kuogopesha sidhani, ni issue ndogo sana kuzungumza hivyo dhidi ya kiongozi wa taasisi kubwa kama hizi za Simba na Yanga, kwa sababu wanajua namna ya kuenenda kuelekea kwenye hii michezo. Na ndio maana zamani ulikuwa unasikia watu wananyang'anywa simu, wachezaji wanakaa kambini muda mrefu zaidi kuepuka mawasiliano ya nje na kambi. Kwa hiyo vyote hivyo vinafanyika kuelekea huu mchezo, na uspecial wake ni pointi tatu zile zile ambazo ungezipata dhidi ya Fountain Gate, ni zile zile ungezipata dhidi ya Coastal, zile zile ungezipata dhidi ya Ken Gold. Tena yawezekana kwa Ken Gold ukapata na advantage ya magoli mengi, huko yawezekana ukapata na goli moja, lakini kuna heshima nje ya pointi tatu, na ndio maana unaiona hiyo tension. Ingekuwa tu ni pointi tatu za kawaida kama michezo mingine, ingekuwa kawaida tu kama Pamba na Simba, Pamba na Yanga, lakini kwa hivi sasa ni nje ya pointi tatu, kwa maana kuna heshima ambayo itagawanyika nusu kwa nusu, yani taifa linakaa kati hivi, atakayefungwa huzuni, nusu taifa linasikitika, nusu taifa linafurahi.
Kuna watu wanasema wao wako wengi.
Hizo ni yawezekana wengi huo usizidi kwa asilimia ya kuelemea wengine.
Okay.
Yawezekana ukawepo, lakini kwa asilimia ambazo haziwezi kuelemea upande mwingine. Kwa hiyo ni kama nusu kwa nusu. So ni mchezo fulani ambao hizi story lazima zizungumzwe, na mimi nazipenda kuzisikia kwa sababu mpaka inafika ile Jumamosi kila mtu ameshazungumza na matokeo yakirudi sasa kuna wale watakaojificha, unafuta alitoa kauli hii, kuna mwingine alijimaliza hii, na ndio inatengeneza story tena baada ya mchezo kuendelea kuzungumzwa, na ndio ukubwa wenyewe wa mchezo.
Sawa, mashabiki pia wako hapa na Kiwale, lakini pia Mashiri pia yuko hapa. Amezungumza Azim Dewji kuhusiana na kauli hiyo ya watu kutotamani ama kutopenda Simba kuwa bingwa. Nyie kauli hii mmeipokeaje kwanza mashabiki wenyewe? Ukianza Kiwale, wewe ambaye ni shabiki wa Simba, ambaye shabiki mwenzako Azim Dewji.
Mimi naamini mtu akiongea kitu ujue kuna kitu kafikiria au kuna kitu kasikia. Najua yule ni kiongozi mkubwa ambaye alikuwa anaishikilia Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo anaifahamu Simba na anafahamu fitna za ligi yetu. Kwa hiyo kuna kitu ameona. Na hicho kitu watu wengi tu huwa wananyamaza, lakini yeye ameamua kusema kwa sababu anaona taasisi yake inaweza ikaenda sehemu ambayo sio nzuri. Timu ya Simba yeye anaipenda, kwa hiyo anaona hichi kitu kinachoendelea sio kizuri. Na ni kweli kuna maandalizi. Mara nyingi ubingwa unakuwa na maandalizi. Kuna maandalizi, kuna viongozi wanalega kwenye nafasi zao. Wanalega kwenye nafasi zao labda.
Viongozi gani ambao wanalega?
Kuna viongozi, hiyo ni short. Kuna viongozi wanalega.
Pale kwa mnyama kuna viongozi wanalegalega.
Yeah, kuna viongozi pale kidogo wanachukua baadhi ya vitu, tamaa tuseme. Tamaa, lakini
Tamaa, yani tamaa katika kitu gani Kiwale?
tamaa katika nafasi zao. Yani unajua hawariziki.
Wanatamani nini sasa hao viongozi?
Yani tamaa zao hawariziki. Kwa hiyo wanapelekea kushawishiwa kupewa vitu nje ya kazi yao.
Wanapewa na upande wa pili ama?
Wanapewa na upande wa pili, wanakuja wanawadanganya danganya, wakiingia kwenye mfumo ndio ubingwa unakuwa umeandaliwa kwa staili hiyo. Unajua kama bosi analega kwa nafasi yake, wewe mfanyakazi huwezi kufanya vizuri.
Sasa kwenye mabosi hapo wako mabosi wengi pale. Kuna bosi yule top kabisa ambaye anamwaga mpunga, kuna mabosi wale wengine ambao wanaiongoza timu. Yaani unazungumza kwa bosi gani huyo ambaye watu hawajue hapa?
Kuna bosi mwenyewe anamwaga mpunga, afu kuna bosi mwajiliwa. Umeona sasa kwenye wale mabosi waajiliwa yupo kiongozi mmoja ambaye ni shida.
Ndo shida.
Umeona yupo kiongozi mmoja ambaye ni shida, lakini naamini akikaa vizuri na uongozi wenzie.
Mna uhakika na iko ambacho unakizungumza?
Uhakika upo kwa sababu vitu vinaonekana. Vitu vinaonekana. Lakini hatumtaji kwa sababu naamini atajirekebisha. Hatumtaji kwa sababu atajirekebisha, kwa sababu sasa hivi uongozi umekaa hivi.
Asipojirekebisha.
Tajiri mwenyewe karudi kwa nafasi yake. Kwa hiyo anaogopa akilega tu kwa ile ya kuonana. Kwa hiyo lazima akae katika mstari wake wa kazi, afanye kazi yake ipasavyo. Na ndio maana unaona Simba sasa hivi ubaya ubwela mwanzo mwisho. Ukikaa vibaya tumefunga goli, tunachukua pointi 3 na urudi nyumbani. Kwa hiyo ndio maana kidogo msimu huu tunaelekea kwenye ubingwa, na ubingwa tunachukua. Na kwa sababu gani? Kwa sababu yule mtu ambaye alikuwa analeta zile figisu figisu na za kutamani ubingwa kila siku uende upande wa pili, amebanwa. Fitina zake anazotaka kufanya amezuiwa. Yaani mipaka yote imefanyaje? Imefungwa. Kwa hiyo anashindwa ni namna gani anaweza kuharibu hii, anashindwa anajua namna gani anaweza kuharibu hichi kitu na namna gani atashindwa kufanyaje kubomoa. Kwa hiyo tumembana in short. Bosi karudi kwa nafasi yake, tunaendelea kupasua mawimbi.
Aya, huyu ni shabiki wa Simba, atatuambia hapa vizuri na nani huyu ambaye yuko Simba lakini hataki Simba achukue ubingwa, na atakuja kutazama bani we Simba afu natamani hiyo kiboko kabisa. Bashiri, na kwa upande wako mnasikia watani zako wanavyozungumza?
Unajua Mwenyezi Mungu hajakosea aliposema wataranasu sukara wa mahum bisukara.
Maana yake nini?
Utawaona watu wamelewa hali ya kuwa hawajakunywa kilevi chochote.
Okay.
Umeelewa vizuri? Mabwana kila wanapokutana na Simba nahisi wanakuwa wanaropoka, wanaongea vitu ambavyo havipo.
Mabwana wanapokutana na Simba ipi sasa?
Yaani hao watu wa Simba wanapokutana na watu wa Yanga, yani katika dabi hizi tunazungumzia michezo ya dabi.
Okay.
Yaani wao lazima wazungumze. Aidha utamsikia Mo mwenyewe au vibaraka wake wanazungumza vitu ambavyo sivyo. Kiufupi nikwambie kitu kimoja, unapomzungumzia Azim Dewji, Mo Dewji, Kasim Dewji, sio? Ni watu ambao ni ndugu na ni familia moja. Hawa ni Wahindi kabisa. Ni Wahindi kabisa, tena ni Wahindi haswa. Mimi nikwambie kitu kimoja, hakuna Muhindi duniani anayedhamini mpira.
Okay.
Hata siku moja. Hakuna Muhindi duniani anadhamini mpira.
Mpira.
Wahindi wote duniani kazi yao ni betting, kamari hizi na vitu vingine. Umeshasoma vizuri. Kwa hiyo anapokuja kuzungumza vitu ambavyo kuwatoa watu kisaikolojia, aidha kwa mashabiki wa Yanga au mashabiki wa Simba, wenyewe kwa wenyewe kushutumiana. Mimi wanaposhutumiana wenyewe kwa wenyewe tunazungumzia kabisa kwamba hasira kwa mkizi, furaha kwa mvuvi. Si ndio? Hasira za mkizi, furaha kwa mvuvi. Wakigombana wenyewe kwa wenyewe, kwangu mimi inakuwa fair kabisa. Lakini kama wanalizungumzia hilo kivingine, labda ni kuwatisha marefari, kuwatisha marenzmeni, kuwatisha na watu wengine, nafikiri haiko sawa. Kiufupi tunarudi pale pale. Hakuna Muhindi duniani anayedhamini mpira wa miguu. Umeelewa vizuri?
Okay.
Waarabu ukienda pale Arsenal utamkuta wapo wengi. Umeshasoma vizuri?
Simo yupo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mo bwana ameshamiliki timu nyingi afu zinaenda wapi? Alikuwepo Mbagala Market iko wapi? Alikuwepo Moro nani hawa nini wanaita si yuko Singida United iko wapi? Leo yuko Simba zaidi ya mara 10 karudi. Yaani kiufupi nikwambie kitu kimoja, Muhindi fani yake.
Yani ngoja achana na hiyo ya nyingine. Zungumza kuhusiana na kauli ya Azim Dewji. Ni kweli watani zako kauli zao wanazozungumza mnawahujumu?
Sisi ndugu yangu mmemsikia hapa wanahujumiana wenyewe kwa wenyewe.
Mnawazunguka?
Sio kwamba sisi ni wahujumu. Na kama ameizungumza, nimekwambia hapa, kama ameizungumza hiyo kwa niaba ya kuwatisha marefari, mimi nakwambia huyu bwana mkubwa Arajiga sio mtu wa kutishwa na vitu vidogo vidogo. Hatishiki. Huwa mara nyingi akisema kama ni faulo anaweka faulo, kama ni penalti anaweka penalti, kama twende tuondokeni. Faulo iweza kujidondosha dondosha, anakuambia bwana.